Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania kupitia dirisha kubwa la usajili ziliweza kufanya usajili mkubwa ili ziweze kuwa na vikosi imara. Tukiangalia vilabu kati ya Azam, Simba lakini pia na Yanga ni vilabu ambavyo vimefanya usajili mkubwa kupitia dirisha kubwa la usajili. Lakini nikwambie kwamba kupitia dirisha dogo la usajili ambalo litaweza kufunguliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 12, klabu ya Azam, Simba lakini pia na Yanga ni klabu ambazo zimepanga kufanya usajili mkubwa ili waweze kuimarisha kikosi wakati wakielekea kumaliza ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Miongoni mwa klabu hiyo ni klabu ya Yanga. Tukiangalia Yanga Sports Club wamefanya usajili mkubwa kwa kusajili wachezaji wa ndani lakini pia na nje, na ni miongoni mwa klabu ambazo zimefanya usajili mkubwa kuliko klabu nyingine zote. Lakini pia upande wa usajili wa Yanga ambao wameufanya, tukiangalia usajili ambao wamepatia, yani sehemu ambao wamepatia kabisa, hakuna wasiwasi yoyote kuhusiana na usajili, ni sehemu ya ulinzi. Yanga Sports Club wana ulinzi ambao ni imara kabisa, na unaambia kwamba ule ukuta wa Yanga unaitwa ukuta wa Mjerumani, wakiwa wanaongozwa na wachezaji ambao wana uwezo, na asilimia kubwa ya wachezaji wale ukiangalia uwezo wao ni uwezo mkubwa. Tukiangalia Lamine Moro, akina Shomari Kibwana, lakini pia na Yasin Mustafa, tumeona ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki ambaye kwa kweli nadhani mtakuwa mmeona hadi kwenye timu ya taifa, Taifa Stars ameonyesha uwezo wake mkubwa akiwa na wachezaji wengine kama Erasto Nyoni. Kwa hiyo niseme Yanga upande wa ulinzi safu yao imeimarika kabisa, na ukiangalia Yanga sehemu ya safu ya viungo iko vizuri kabisa. Tukiangalia kina Mukoko Tonombe, Faisal Salum, wakina Zawadi Mauya, Carlinhos na wengineo, ni sehemu ambayo iko safi kabisa. Upande wa mbele ndio kidogo kuna shida, upande wa kina Tuisila Kisinda, Michael Sarpong na Yakub Songne kule kidogo kuna shida. Tumeona Yanga Sports Club raundi ya 10 mchezo wao ulikuwa ni mzuri kabisa. Ni timu ambayo imeweza kushinda michezo 7, lakini pia ni timu ambayo imeweza kupata sare ya michezo mitatu. Ni kwamba hawajaruhusu magoli kwa sababu ya kuwa na safu imara ya ulinzi. Lakini upande wa ushambuliaji kumekuwa na shida sana kidogo, sehemu ya safu ya ushambuliaji bado kuna matatizo, hajatokea mshambuliaji yote ambaye anasumbua mabeki wa timu pinzani. Yanga Sports Club wakicheza na timu nyingine, safu ya ushambuliaji ya timu nyingine ndio inakuwa na shida kwa sababu ya mabeki imara wa Yanga, lakini pia safu ya ushambuliaji wa Yanga haiwapi matatizo mabeki wa timu nyingine, na ndio maana utashangaa mechi nyingi ambazo Yanga wameshinda wanashinda kwa ushindi wa bao moja, 2-1, bao moja, ni kwa sababu ya safu ya ushambuliaji kutokuwa imara. Wakati Yanga wanataka waimarishe kikosi chao na kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, wanataka wamchukue mchezaji ambaye ni mchezaji wa JKT Tanzania anayefahamika kwa jina la Adam Adam. Adam Adam ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kabisa, nadhani hadi hivi sasa ukihesabu kuanzia raundi ya kwanza hadi raundi ya 10 ndiye top score akifuatiwa na Prince Dube wa Azam. Lakini pia Adam Adam ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na alionyesha uwezo wa hali ya juu japo aliingia mwishoni. Ukiangalia kwenye ile mechi kati ya Tunisia na Taifa Stars utagundua kitu ambacho aliweza kukifanya kwa kuachia mpira ambao ni cross majaro safi kabisa, japo Ditram Nchimbi alipiga nje, ila watu wengi walifikiria ni goli. Hiyo ni aina ya uchezaji wake kama winga lakini pia kama mshambuliaji. Kwa hiyo Yanga wanataka wamchukue Adam Adam wa JKT ili waweze kuimarisha kikosi chao kwenye safu ya ushambuliaji. Je, unazungumziaje? Na tumeona wachezaji kama Waziri Junior aliweza kujiunga na Yanga kupitia dirisha kubwa la usajili, uwezo wake kidogo hadi hivi sasa umeshuka, wakati msimu uliopita, msimu 2019 2020 alikuwa na uwezo mkubwa hadi kujiita King of CCM Kirumba, lakini mara baada ya kujiunga na Yanga tumeona performance yake imeshuka, na kitu ambacho kitapelekea Adam Adam kujiunga na klabu ya Yanga. Je, unazungumziaje usajili wa Adam Adam kujiunga na Yanga? Na tukiona wachezaji wengine wanatoka timu ndogo wakiwa na performance nzuri, lakini wakijiunga na timu kubwa kama Simba na Yanga uwezo wao kidogo unashuka. Share yako ipanda comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.